Hivi ndivyo vizazi vya wana wa Nuhu, Shemu na Hamu na Yafethi. Na kwao walizaliwa wana wa kiume baada ya gharika. 2 Wana wa Yafethi ni Gomeri na Magogu na Madai na Yavani na Tubali na Mesheki na Tirasi. 3 Na wana wa Gomeri ni Ashkenazi na Rifathi na Togarma. 4 Na wana wa Yavani ni Elisha, Tarshishi, Kitimu na Warodani. 5 Kwa hao nchi za pwani za mataifa ziligawanyikana kuwa nchi zao, kila moja kwa lugha yake, kwa jamaa zao, kufuata mataifa yao. 6 Na wana wa Hamu ni Kushi na Misri na Putu na Kanaani. 7 Na wana wa Kushi ni Seba na Havila na Sabta na Raama na Sabteka. Na wana wa Raama ni Sheba na Dedani. 8 Kushi akamzaa Nimrodi, akaanza kuwa mtu hodari katika nchi. 9 Alikuwa hodari kuwinda wanyama mbele za Bwana. Kwa hiyo watu hunena kama Nimrodi, hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana. 10 Mwanzo wa ufalme wake ulikuwa Babeli na Ereki na Akadi na Kalne katika nchi ya Shinari. 11 Akatoka katika nchi ile akaenda mpaka Ashuru, akajenga Ninawi na Rehoboth Iri na Kala. 12 Na Reseni kati ya Ninawi na Kala, nao ni mji mkubwa. 13 Misri akazaa Waludi na Waanami na Walehabi na Wanaftuhi. 14 Na Wapathrusi na Wakasluhi, huko ndiko walikotoka Wafilisti na Wakaftori. 15 Kanaani akamzaa Sidoni mwanawe wa kwanza na Hethi. 16 Na Myebusi na Mwamori na Mgirgashi. 17 Na Mhivi na Mwarki na Msini. 18 Na Mwarvadi na Msemari na Mhamathi. Baadaye jamaa za Wakanaani walitawanyikana. 19 Na mpaka wa Wakanaani ulianza kutoka Sidoni kwa njia ya Gerari hata Gaza, tena kwa njia ya Sodoma na Gomora na Adma na Seboimu hata Lasha. 20 Hao ndio wana wa Hamu, kufuata jamaa zao, kwa lugha zao, katika nchi zao, kufuata mataifa yao. 21 Naye Shemu ambaye ni baba wa wana wote wa Eberi na ndugu mkubwa wa Yafethi akazaliwa wana. 22 Wana wa Shemu ni Elamu na Ashuru na Arfaksadi na Ludi na Aramu. 23 Na wana wa Aramu ni Usi na Huli na Getheri na Mashi. 24 Arfaksadi akamzaa Sela, Sela akamzaa Eberi. 25 Eberi akazaliwa wana wawili wa kiume, jina la wa kwanza ni Pelegi, maana katika siku zake nchi iligawanyika, na jina la nduguye ni Yoktani. 26 Yoktani akamzaa Almodadi na Shelefu na Hasarmawethi na Yera. 27 Na Hadoramu na Uzali na Dikla. 28 Na Obali na Abimaeli na Seba. 29 Na Ofiri na Havila na Yobabi. Hao wote ndio wana wa Yoktani. 30 Makao yao yalikuwa kutoka Mesha kwa njia ya Sefari, mlima wa mashariki. 31 Hao ndio wana wa Shemu, kufuata jamaa zao na lugha zao, katika nchi zao, kufuata mataifa yao. 32 Hizo ndizo jamaa za wana wa Nuhu, kufuata vizazi vyao katika mataifa yao, na kwa hao mataifa yaligawanyika katika nchi baada ya gharika. Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. 2 Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. 3 Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. 4 Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina, ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. 5 Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. 6 Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. 7 Haya na tushuke huko, tuwachafulie usemi wao ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. 8 Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kuujenga ule mji. 9 Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote. 10 Hivi ndivyo vizazi vya Shemu. Shemu alikuwa mtu wa miaka 100 akamzaa Arfaksadi miaka 2 baada ya gharika. 11 Shemu akaishi baada ya kumzaa Arfaksadi miaka 500 akazaa wana waume na wake.
12 Arfaksadi akaishi miaka 35 akamzaa Sela. 13 Arfaksadi akaishi baada ya kumzaa Sela miaka 403 akazaa wana waume na wake. 14 Sela akaishi miaka 30 akamzaa Eberi. 15 Sela akaishi baada ya kumzaa Eberi miaka 403 akazaa wana waume na wake. 16 Eberi akaishi miaka 34 akamzaa Pelegi. 17 Eberi akaishi baada ya kumzaa Pelegi miaka 430 akazaa wana waume na wake. 18 Pelegi akaishi miaka 30 akamzaa Reu. 19 Pelegi akaishi baada ya kumzaa Reu miaka 209 akazaa wana waume na wake. 20 Reu akaishi miaka 32 akamzaa Serugi. 21 Reu akaishi baada ya kumzaa Serugi miaka 207 akazaa wana waume na wake. 22 Serugi akaishi miaka 30 akamzaa Nahori. 23 Serugi akaishi baada ya kumzaa Nahori miaka 200 akazaa wana waume na wake. 24 Nahori akaishi miaka 29 akamzaa Tera. 25 Nahori akaishi baada ya kumzaa Tera miaka 119 akazaa wana waume na wake. 26 Tera akaishi miaka 70 akamzaa Abramu na Nahori na Harani. 27 Na hivi ndivyo vizazi vya Tera. Tera akamzaa Abramu na Nahori na Harani. Harani akamzaa Lutu. 28 Harani akafa kabla ya baba yake Tera katika nchi aliyozaliwa, yaani katika Uru wa Wakaldayo. 29 Abramu na Nahori wakajitwalia wake. Jina la mkewe Abramu aliitwa Sarai na jina la mkewe Nahori aliitwa Milka, binti Harani, ambaye alikuwa baba wa Milka na wa Iska. 30 Na Sarai alikuwa tasa, hakuwa na mtoto. 31 Tera akamtwaa Abramu mwanawe na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe na Sarai mkwewe, mke wa Abramu mwanawe, wakatoka wote katika Uru wa Wakaldayo waende nchi ya Kanaani, wakafika mpaka Harani wakakaa huko. 32 Siku za Tera zilikuwa miaka 205, Tera akafa katika Harani.